Ni kitu kama hicho, kwa sababu walikuwa wanafunga wanavyojisikia na walikuwa wanafika muda wote wanavyojisikia. Nafikiri ni
Na ulimzungumzia pia, nilisikia ukimzungumzia Pacome Zouzoua.
Of course. Fantastic. Niliuliza tu kwamba huyu Pacome ndo mnayesema kashuka kiwango, huyu Pacome ndo mnayesema ni mchoyo anachelewesha timu kupata matokeo, sijui, lakini happy new year in advance wananchi kwa hisani ya Pacome Zouzoua.
Ukaja kuzungumzia goli la Pacome la pili. Kuna namna ambavyo utakuwa unakumbuka, mimi nakukumbusha, najua utakumbuka tu. Ukasemaje?
Goli la pili ilikuwa movement ya Lendo amefunga kwa kulia nadhani.
Yeye nadhani ile la kupiga hapo.
Yes, kwa mguu wa kulia, yes. Nafikiri ilikuwa ni set ambayo imetengenezwa huku na huku, wakati move inaendelea nikawa Pacome Zouzoua, Pacome amefunga goli lake la pili, goli la tatu kwa Young Africans. Unbelievable day, unbelievable drama. So nafikiri kitu kama hicho, sina kumbukumbu nzuri kwa sababu mimi huwa sipangi, yani huwa siandiki kwamba eti kuna maneno nitakuja kuyasema.
Sawa, lakini cha mwisho labda kingine, goli la tano Yanga.
Toka kwa system
Siingie kwenye hiyo siingie kwenye nini?
Kwa
Kwani ni exclusive?
Hiyo umejifunzia wapi kwanza? Nataka nikuulize mambo mengi lakini unanileta kwenye haya mambo haya.
Alhamdulillah, kwenye kujifunza ama kwenye kukua lazima ujue kwamba unatafuta kitu. Malengo yako pia lazima uangalie yanataka kuendana na kitu gani. Kwa hiyo lazima ujibidiishe kutafuta hiyo, kujifunza lugha, kwa kujifunza chochote ambacho kinaweza kukubeba, mwisho wa siku ndio hivyo.
Hebu twende, umezungumzia goli la Santana.
Lakini goli la kwanza lile la Mtenje Albano, nadhani ndio goli ambalo kila mmoja alikuwa anasubiria, limepita upande wake.
Yeah, nakumbuka the scenario wakati natokea, nilikuwa naterehesha hivyo, nafikiri nilikuwa nazungumza hivyo kwamba ni kama Mtenje Albano kuna goli sijui ni lile ama vipi, nafikiri ni hilo. Na Mtenje Albano alisema anakuja kufanya mazoezi dhidi ya Young Africans, lakini Young Africa ndio wanaomfanyia mazoezi.